Siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa HAJI MANARA na rais wa TFF WALLACE KARIA baada ya kupatanishwa matatizo yao na GSM. Siku ya leo ilikuwa ni siku adhimu kabisa kwa GSM kualika watu mbalimbali kwenye hafla fupi ya IFTAR ya pamoja, na mmoja kati ya watu ambao walikuwepo hapo ni HAJI MANARA, lakini pia rais wa TFF pia aliweza kuhudhuria. So ikafika kipindi sasa cha watu kusalimiana na hivi na vile. Tunajua hawa ni watu wakubwa wa nchi, lakini pia ni watu wenye wazifa ambao ni lazima watakutana, lazima watasalimiana. Sasa GSM wakatoka nao pembeni na kwenda kuwapatanisha, washikane mikono, wasalimiane, kwa sababu hawa wote wana mchango mkubwa sana kwenye soka la hapa nchini kwetu Tanzania. Tunajua HAJI MANARA ni msemaji aliyewahi kuhudumu katika vilabu viwili, Simba na Yanga, lakini ana mchango mkubwa sana kwenye upande wa soka la Tanzania. Lakini ukimwongelea WALLACE KARIA, yeye ndiyo rais wa TFF. So kuna kipindi kilifika kwamba hawa watu wawili walikuwa hawako sawa, walitupiana maneno na kupelekea HAJI MANARA kufungiwa kwenye kuhudumu kwenye masuala mazima ya kisoka hapa nchini kwa muda wa miaka miwili na baadaye kuongezewa kifungo na vitu kama hivyo. Na ndio maana tukaona hata hivi leo HAJI MANARA bado aliweza kutoka kuwa msemaji wa timu ya Yanga na kuendeleza shughuli zake zingine za kijamii. So siku ya leo GSM akaamua kuwakutanisha vijana wote wawili na wakashikana mikono kama hapo tunavyozidi kuona kwamba ni watu ambao wamepatana na tunategemea amani kati yao, lakini pia tumuone sasa HAJI MANARA akirejea kwenye yale yote ambayo alikatazwa before kuyafanya ili aweze kurudi katika majukumu yake ya kawaida. Tunafahamu HAJI MANARA kwa muda mrefu sana alikuwa ni mhamasishaji mkubwa sana kwenye masuala ya kisoka hapa nchini na amefanya kazi na vilabu vikubwa viwili vyote na alifanya kazi yake kwa uweledi sana. Sasa kubwa zaidi kwa siku ya leo ni kuona amani inaendelea kati ya hawa watu wawili kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana. Nini maoni yako kwa watu hawa wawili? Lakini niambie hapo nini unachokitarajia kukiona kwa watu wote hawa wawili. Je, HAJI MANARA atarudi kuendeleza na harakati zake au itakuwaje? Lakini nimejaribu kupita kwenye post au kwenye page ile ya HAJI MANARA kwa siku ya leo baada ya kupatanishwa amesema nini? So nikaona alichokiandika, of course ameandika jambo zuri sana kwa upande wake, maana ameshare hii picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe wake hapa. HAJI MANARA kupitia Instagram yake ameandika hivi: kama hujamzoea Gharib atakupa tabu sana. Yaani yeye ni kutafuta jambo jambo tu. Leo kaniita alipokuwa na Karia kisha kuwaita wapiga picha. Ilibidi nicheke tu, bosi wangu pasua sana wala. Hapa roho yake kwatu, ai ni Ramadhani bana, na uhitaji sana msamaha wa Mungu wangu. Of course hiki ndicho alichokiandika kwamba HAJI MANARA aliitwa na Gharib au mkurugenzi wa makampuni ya GSM na kumkutanisha na Karia, lakini pia waandishi pia waweze kupiga picha hapa, hii picha ya siku ya leo. So watu mbalimbali wamejaribu kupita hapa kwenye comment, nasoma comment chache of course, kwa sababu pia kuna comment nyingi sana za hapa, watu wamejaribu kuandika maoni yao kuhusiana na picha hii, lakini ujumbe wa HAJI MANARA. Mtu wa kwanza akasema heli yao wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Mwingine akasema na bosi apangiwi cha kufanya, ikabidi ujichekeshe tu. Mwingine amesema YouTube title, Manara na Karia wayamaliza sasa, mambo safi, akaeka na emoji ya kucheka. Mwingine akasema kama unatamani HAJI MANARA awe huru, gonga like maupendo hapa. Mwingine akasema ukizingatia huu mwezi mtukufu, hakika Mungu ni mwema. Mwingine akasema jambo limeisha, mwezi wa 8 Manara arudi vitani. Mwingine hapa ameandika kwamba ambao hamjaelewa, Manara hajaenda kuomba msamaha wala kupatanishwa. Ameenda kushiriki na ndugu zake katika imani pamoja na bosi wake. Msamaha anaohitaji ni wa Mungu. Sasa wachambuzi wa ujanja ujanja, msije mkageuza hii kwa content yenu na wiki nzima. So tunataka amani, lakini tunaheshimu heshima zetu zaidi. Sugu anasemaga wamepora title, tumebaki na heshima. Yanga bingwa. Hapo Karia anaona anahesabu vidole huku anasema tajiri, naomba siku ni futuru Jumamosi tutakaa siti moja wakati GSM umjibu Yanga bingwa. Hizi ni baadhi ya comment, of course watu wamejaribu kutoa maoni yao kuhusiana na hii picha ambayo ameipost Haji Manara alipokuwa akipatanishwa na Karia. So GSM amefanya jambo jema sana, na wewe uniambie hapa kwa kitu ambacho amekifanya GSM kwa siku ya leo, una neno gani la kumwambia, lakini neno gani la kuongea kuhusu na swala zima la upatanishi kwa wewe unavyolichukulia? Mimi naitwa Emma Tris na hii ni S Bongo au Entertainment Bongo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok @bongopods.